Kitabu cha Damu ya Yesu inenayo mema maishani mwako. Mwandishi Carolyne Yamala. Sura ya pili. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ina uwezo wa kunena. Katika neno la Mungu maandiko yanasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Ebrania 12:24. Na Mwanzo 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Katika maandiko hayo angalia neno hili, sauti ya damu. Hii ina maana damu ina sauti, ina uwezo wa kuongea. Maandiko yanaposema damu inenayo mema kuliko ya Habili, ina maana damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ina uwezo mkubwa wa kuongea zaidi ya Habili. Tofauti iko hapa. Damu ya Habili ililia mbele za Mungu. Pengine ililia kwa kuwa imetolewa na kumwagika. Pengine ililia kumshitaki Kaini kwa kuimwaga. Tofauti na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, yenyewe inanena mema na ndio maana ni zaidi ya Habili. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo inaponyunyizwa katika maisha yako, inanenea mema maisha yako mbele za Mungu. Kile inachokinenea mbele za Mungu ndicho hicho Mungu anachokitekeleza katika maisha yako. Tunaona kwa Waisraeli damu ile ilipokuwa inapakwa kwenye vizingiti vya milango, ilikuwa inapakwa ili pigo lisiwapate wao. Na kweli Mungu alipokuwa anapita kuachilia pigo hilo, alipoiona ile damu, aliona lile kusudi la damu ile, na ndilo hilo alilolitekeleza, kumzuia muharibu anayetekeleza pigo hilo asiingie kwenye zile nyumba. Pia tunaona Kaini alipomuua ndugu yake Habili, damu ya Habili ilianza kunena mbele za Mungu kwa kumlilia Mungu juu ya kuuawa kwa Habili. Tunaona kuwa damu ya Habili ilianza kumlilia Mungu kutoka katika ardhi, yaani ilinena kwa kulia kutoka katika ardhi. Na pia tunaona Mungu anamuuliza Kaini swali kuwa amefanya nini? Lakini kabla Kaini hajamjibu, Mungu anaanza kumtajia adhabu Kaini kwa kile alichokitenda, na anakitaja ni kumuua ndugu yake kwa mikono yake. Hii inamaanisha damu ile ilinena kile kilichofanyika, na ndio maana Mungu hakuhitaji majibu kutoka kwa Kaini kuwa amefanya nini, na kile alichokifanya Mungu ni utekelezaji ya kilio cha damu ya Habili. Pia tunaona kuwa mpango wa Mungu wa kumtoa mwanaye wa pekee afe kifo cha kumwaga damu ilikuwa ni kwa damu hiyo ituhesabie haki ya kutakaswa dhambi na kuhesabiwa tusio wenye hatia mbele za Mungu, kupatanishwa na Mungu, kuondoa kiambaza kinachotutenga na Mungu na kutusogeza karibu na Mungu, kutulipia deni la dhambi na kutununua na kutufanya makuhani na wafalume kwa Mungu. Hilo ndio lilikuwa kusudio ndani ya damu ya Yesu. Maandiko yanasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Waefeso 1 mstari wa 7. Na Ebrania 9 mstari wa 12 na mstari wa 24, maandiko yanasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Baada ya Yesu Kristo kuteswa na kufa msalabani, maandiko yanasema Yesu Kristo kama kuhani mkuu yeye mwenyewe aliipeleka damu yake patakatifu pa patakatifu mbinguni mbele za Mungu. Kilichofanyika, damu hiyo ilinena kile kilichokusudiwa, na ndio maana mpaka leo kwa damu hiyo iliyotolewa mara moja na Yesu Kristo inatunenea msamaha wa dhambi na kutufanya watoto wa Mungu tusio na hatia mbele za Mungu, tulio karibu na Mungu, makuhani na wafalme katika ufalme wa Mungu. Hivyo damu ya mwana kondoo Yesu Kristo inapoachiliwa mahali, Inanenea mahali hapo lile kusudio ambalo ilipokuwa ikinyunyizwa liliambatanishwa. Kama ulipokuwa unainyunyiza kwa imani katika maisha yako, huku ukiitaka damu hiyo ilinde maisha yako, basi mbele za Mungu damu hiyo itanena ulinzi. Ndipo Mungu atakapoachilia ulinzi katika maisha yako na si vinginevyo.